Mambo sio kusema kwamba niko kimya. Sio kwamba niko kimya. Mimi bwana, unajua mimi sihudumii jambo lako peke yako. Jana nilikuwa na balozi wa Ufaransa, tulikuwa tunazungumza kuhusu safari ya Kadilida. Yule msanii yule wa kufokafoka yule, anaimba singeli yule.
Ya, namsikiaga.
Kadilida, mimi ndo nadhamini safari zake.
Kumbe.
Zote, zote. Sasa hivi ataenda jiji la PSG, ataenda jiji la Nice, ataenda Darmstadt. Darmstadt iko Ujerumani.
Kitu kama hicho.
Kuna jiji hapa lipo. Kuna jiji lipo hapa lile inaitwa Lyon.
Okay.
Lyon. Ataenda kama matano, matatu. Nimetaja matatu eh?
Kama manne umetaja.
Nimetaja manne.
Darmstadt
Darmstadt si Ujerumani hilo.
Na hiyo Lyon.
Kwa matatu. Matatu. Kwa sasa hapa nikasema mimi na vitu vingi. Kitu changu hiki bwana. Wewe ulisema unataka kuishi wapi?
Sehemu wapi huku abroad huku ambapo ulisema wewe unanitafutia. Umeona bwana.
Okay, Sweden. Sweden.
Ila mimi nilichotaka tu ni weather nzuri.
Sweden.
Umeona bwana.
Sweden ipo. Sweden ipo. Na Sweden, uzuri wa Sweden.
Sema kuna watu walinishauri nikae South.
Acha, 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 acha.
South.
South Africa, South Africa pazuri. Pazuri, lakini changamoto ya South Africa hata wa South wenyewe wana shida. Yaani changamoto ya South Africa hata wa South wenyewe wana shida. Unatakiwa uende sehemu ambao wao hawana shida. Wakikuona wewe ndo waseme wana shida. Yaani watu wakikuona wakuhurumie.
Okay.
Unajua kuna nchi unaenda wenye nchi wanakuhurumia kwamba yeye kipato chake cha chini lakini yuko lazima akupe akuajiri wewe. Akulipe dola 1000. Akulipe dola 2000. Ambayo dola 1000, dola 2000 wewe taita huku. Iwe la mbunge hiyo. Dola 1000 hapo unazungumza milioni 2 tu. Unazungumza milioni 2 na laki kadhaa hapo.
Na labda mimi nikumegee siri hii kitu yani binafsi, sio kama ni wife. Wife yeye ndo anataka kufanya hilo jambo kwamba tuwe tuna raia mbili. Umeona, tuwepo hapa Bongo kwa sababu hapa mimi si ndo.
Kumbe mnataka muondoke wote? Kumbe wote? Wewe hujasema.
Yaani jambo sana sana.
Wewe ulinipa shilingi ngapi mara kwanza?
Mara ya kwanza nilikupa I think 300,000.
300,000. Sasa mimi 300,000 nikajua labda natafuta visa ya kwako wewe.
Ya laki tatu. Kwani sikukupa maelekezo?
Hilo sijajua kabisa. Kwa hiyo sasa hapo kama kaongezeka waifu, wewe unatakiwa unipe tena 300,000 ya waifu ambao sasa hapo zinakuwa zote zinatoka kwa pamoja. Hizo zinatoka zote kwa pamoja. Na mimi leo mpaka nikasema nije hapa, nimekuja kwa sababu nataka unipe 250,000 ili nikuandalie wewe kampuni na sehemu ya kukaa. Na kwa sababu unaenda na wife, kwa hiyo unatakiwa unipe 500,000. 250,000 wewe, 250,000 wife na ile 300,000 ya wife, kwa hiyo inakuwa 800,000 ambayo pale tiketi ya ndege zinakuwa ziko tayari mbili, ambayo unakaa hapa na hapa. Na kampuni utakayofikia wote mtaingiza wote wawili. Mtakuwa mnafanya kazi kampuni na nyumba ya kukaa ambayo mkataba mtakaosaini kwenye kampuni ndio mkataba mtakaokuwa mnaishi kwenye hiyo nyumba.
Moja. Sasa mimi ninachotaka tu ni iwe deal done kwa sababu yeye mwenyewe wife ni mtu ambaye hana longolongo.
Sawa, kama hiyo 800,000 ipo, kama hiyo 800,000 ipo, mimi nitakachokifanya kuhakikisha
Anatoa kwa sababu mimi mambo ya abroad huko wapi mimi sina uzoefu nao kwa kweli. Ehe, ila kwa kuwa
Mimi mzoefu wa vitu hivyo, mimi mzoefu, yani mimi mzoefu na naelewa nini kinafanyika.
ndio maana nakuamini kwa hilo jambo.
Yaani mimi naelewa nini kinachofanyika.
Pesa ipo, pesa ipo kabisa.
Sasa kama hiyo pesa ipo, mimi ungenipa hiyo hela ili nikatengeneze mazingira mazuri ya kuhakikisha wewe unafika kule salama, na ukifika kule usichague kazi. Nitakupa mimi nikikupeleka kwenye ile kampuni utafanya kazi kwa muda fulani, lakini muda mwingine
Hey. Yaani milima ikutani, wanadamu wanakutana.
Unafahamiana nayo?
Milima ikutani, wanadamu wanakutana. Yaani leo siondoki mpaka unigie changu.
Habari yako?
Sitaki salamu mzee, sitaki salamu. Nachotaka langu. Wewe kunidhulumu mimi?
Nani?
Wewe umenidhulumu mimi, umenikimbia wiki nzima nakutafuta wewe. Kweli wewe kunidhulumu mimi langu 150,000 unajua nimetolea wapi? Ile kwa jasho, nimeitafuta kwa jasho langu nanga.
Nani kakudhulumu?
Afu nanga mimi unijue wewe.
Mimi na yeye tujuane.
Msikiza.
Hela yangu nilikukabidhi vipi?
Sikiza.
Wiki inapita ujue nanga.
Sikiza sasa. Hapa kuna mchongo naumalizia.
Mimi nataka hela yangu bwana, mimi usinipe michongo bwana. Mimi muda huu tena uweze ukaniambia kitu nikakusikia. Mimi nataka hela yangu bwana nanga.
Nisikilize, umesikia?
Yaani hapa kwenyewe nimekukuta ujue ustaarabu tu. Sije nimefanya ustaarabu ujue wewe.
Usipayuke sasa, kwa sababu unaona unaongea hapa ndo nafanya mazingira hela yako inapatikana.
Ehe. Eh. Asina hela nyingine.
Hela yako inapatikana ndio hiyo nakupa.
Hela yangu naitaka sasa hivi, hela yangu naitaka sasa hivi.
Sikiliza sasa.
Naipataje?
Vuta subira.
Mhm.
Umeona? Ufanye kama unaenda hivi kwenye kikona, sikilizia. Mimi hapo jamaa namchekecha.
Yaani niende hivi.
Namchekecha ili anipe hiyo hela, mimi nakupa hela.
Oa nanga, mimi naenda kukusikilizia kwenye kona, hujanipa hela yangu, tunazinguana ujue nanga.
Haya, vuta subira.
Tunazinguana ujue nanga. Nimetumia ustaarabu ujue.
Haya.
Mimi nasepa.
Kevo.
Yaani nanga unanikimbia mi wiki. Shauri yako. Mimi nakusikilizia huku nanga, mimi sitaki kabisa miausho.
Foolish man. Foolish man. Yaani hapana.
Mnafahamiana naye?
Katika maisha ni wavuta bangi hao. Wavuta bangi, kashavuta bangi zake hapo, anaanza kuona kila mtu anamjua. Unajua maisha haya usipokuwa educated kila mtu utamwona mbaya. Yaani usipokuwa na elimu kila mtu utamwona mbaya. Yule elimu hana elimu. Hana elimu hata kidogo.
Anaonekana.
Mwenda wazimu hana elimu.
Anaonekana.
Sababu angekuwa na elimu, umeona, angekuwa na elimu angekuwa anajua nini anakifanya. Hana elimu, vuta bange yule mwizi. Alikuwa anakaa hapa anaomba mimi hela ya kula, ananiomba mimi hela ya kula. Sasa umefanya kazi gani? Mpaka unaomba hela ya kula. Unajua na hii changamoto ya sisi watu kuwa maarufu ndio hiyo shida. Ananiita jina langu eti Nanga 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 Nanga.
Inakuwa kidogo.
Ila ni foolish man, foolish man kabisa yule. Sasa mimi ndo nilikuwa nasema hiyo 800,000 ipo.
Kuhusu pesa kama nilivyokuambia, pesa sio tatizo.
Ndio.
Pesa sio tatizo. Hela ni
After shot usikate Kevo utarudi tena. Tutokea kule utarudi tena. Angalia kwanza kuna dakika ngapi usikate?
Hiyo saba.
Kwa hiyo mimi ninapoendelea kuongea unarudi sasa, ukirudi hadi jana anagairi. Okay. Action. Hiyo pesa ipo.
kama nilivyokuambia pesa sio tatizo.
Ambayo naweza nikaipata.
Oa nanga.
Kwamba kwenye 300,000 niongeze.
Kwa mimi mwanangu, mimi nikae kona tu pale muda wote nakusikilizia wewe mshikaji wangu. Asa mbona umalizi hiyo hela yenyewe iko wapi? Eh? Wewe si umeniambia nikusikilizie dakika 0 hiyo hela iko wapi?
Nani kakwambia?
Mbona nako nataka kunichanganya, umesikia brother?
Nani kakwambia msikilizie?
Ujue mimi namdai hela yangu wiki nzima ujue. Ananikimbia mimi ujue. 150,000 nzima ananikimbia hela yangu. Alafu sasa hivi ananiambiaje, oh, mimi napata hela kupitia yule mshikaji nisubirie kona. Ah, kona nimekaa muda gani hapo rafiki yangu? Mimi nataka hela yangu bwana nanga. Mimi nakwambia mimi nataka hela yangu bwana.
Mimi nimeongea vitu kama hivyo.
Hapa leo tunazinguana, nataka hela yangu bwana.
Eti mimi nimeongea vitu kama hivyo.
Wewe vipi bwana?
Sasa sijajua, labda nyie mnajuana. Na kiufupi bwana, mimi sipendi mambo ya ugomvi ugomvi, uswahili swahili.
Umesikia?
Ah, huyo hela yangu lazima atoe. Yaani kama ugomvi mbwai mbwai. Unajua umesikia brother? Hapa nimemheshimu. Nimemheshimu kumpata kista. Kwanza sikutegemea kama nitakuja kukutana naye.
Watu wanazungumza.
Sasa wewe ungemalizana naye kwanza.
Huyu mimi namalizana naye. Yaani huyu mzee simuachi mpaka hela yangu anipe.
Sikia au sisi tunge, umesikia?
Mimi namalizana na wewe.
Basi tu mzee wangu.
Nataka hela yangu nawe.
Basi tu mngemalizana.
Umesikia? Tufanye hivi.
Wewe usiniambie kabisa hizo habari.
Tungefanya ule, umesikia?
Mngemalizana tu Kevo.
Kaka.
Umesikia brother?
Kaka, tungetengeneza ile.
Ah, nataka hela yangu. Nataka hela yangu. Nataka hela yangu.
Yaani katika watu maarufu unajua ile lofa sana.
Mimi lofa nini? Lofa mimi kudai haki yangu.
Yule unajua alikuwa akishaingia kwenye mfumo.
Nani?
Yule boya ndo alikuwa anapiga hapa, wewe ulitakiwa ukae kimya, mimi nimpige yule, nachukua hela nakuja na kulipa deni lako.
Sasa mbona hujaniletea hela yangu mimi nimekaa kona? Aha. Aha.
Yule alikuwa anampiga yule, ile ng'ombe ile eh.
Yaani ulikuwa unataka unipige.
Ushaharibu, yani umeharibu kila kitu. Yani hela napata, hela na hela sasa.
Kwa mimi hela yangu naipataje? Na mimi hela yangu naipataje?
Na hela?
Hela yangu mimi naipataje?
Mimi na hela sasa.
Wanaka utakuzinguana ujue. Nisikilize nikwambie.
Haya, kama wewe ukitaka kunipiga mimi uniue, hela yako isha, niue. Niue. Kwa sababu sina hata hela me.
Ah, mwanangu wewe ujue sijui unajichukulia nani, yaani unajikuta una akili kuliko watu. Sasa sikiliza nikwambie. Hiyo michoro hiyo utakuja kuzinguana hapa kitani, kikuona tena kwa mara nyingine hujanigea hela yangu. Nitakachokufanya hii suti utovana hiki kitambi.
Kevo, wewe natakiwa nikupeleke polisi, nishajua. Wewe utanichosha bila kukupeleka polisi, nitakutafutia kesi yoyote.